Okay, leo tunakwenda kuangalia mafuta gani mazuri ya kuyatumia wakati wa kutengeneza sabuni. Je, ni mafuta gani mazuri kati ya mafuta ya mise au mafuta ya mawese? Mafuta gani mazuri kuyatumia kati ya mafuta hayo ya aina mbili, mise na mawese? Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, Jiandalie Ajira, kina masomo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani na zile zisizokuwa za viwandani. Ina vipimo ya masomo yetu yaliyopo humo, masomo yako mbalimbali, sabuni ya maji, sabuni ya magadi na vitu kadha. Kitabu cha pili ni hiko Sunrise, sabuni ya magadi na tiba. Kitabu hiki ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp. Kina utengenezaji wa sabuni za magadi na pia sabuni za tiba zile za asili, za kahawa, za mkaratusi, za mwani na sabuni kadha wa kadha. Kitabu kingine Sunrise, usindikaji unalipa. Kitabu hiki kimehusu mambo ya usindikaji, ni kama pilipili, achari, kusindika ndimu, peanut butter, viungo, ungalishe na vitu vingine kadha wa kadha. Vitabu vyetu vyote ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp au email. Asante sana, twende kwenye somo la leo. Okay, mafuta ya mise au mawese yote yanatokana na mti ambao maarufu unaitwa mchikichi. Kwenye mchikichi kuna tunda kama unavyoona picha hapo. Ile tunda ganda la nje linaitwa, ganda la nje leo wakikamua wanapata mafuta yanaitwa mawese, ndio yale ambayo yana unjano, ambayo hapo wameandika palm oil. Umeona? Na lile ganda la ndani kuna nazi fulani hivi mle ndani. Umeona ile ganda la ndani wakikamua wanapata mafuta, kwa Kiingereza wanaita palm kernel oil, mafuta ya mise. Hii ndio haya yale mafuta ya mise au mbosa. Mise Waha wanaita mise, Wanyakyusa wanaita mbosa. Yanapatikana Ifakara, yanapatikana Kigoma, yanapatikana Mbeya kule Kyela, na pia kwa kiasi kidogo yanapatikana Tanga pia. Kwa hiyo hayo ndo mafuta ya mise. Je, mafuta gani mazuri kuyatumia katika kutengeneza sabuni? Hapo ndo tunaenda kuanza hapo. Mafuta mazuri kwenye kutengeneza sabuni ni mafuta ya mise. Sasa sabuni ya magadi ni mafuta ya mise, ndo mafuta mazuri sana kuyatumia katika kutengeneza sabuni kwa sababu zifuatazo. Kwanza, sabuni unaweza kutengeneza na mafuta yoyote yale ambayo yana sifa ya kuganda. Mimi nitazungumzia mafuta ambayo yanapatikana kwa urahisi kwa hapa Tanzania. Mafuta ya mise mazuri kwa sababu mafuta ya mise yanachelewa kuganda. Wakati wa kukoroga ule ukichanganya uji unakuwa mzito, kwa hiyo unakuwa una relax, unakoroga kwa muda mrefu na changanyika vizuri, yanachelewa kuganda tofauti na mafuta ya mawese. Sababu ya pili, mafuta ya mise hayana rangi. Mafuta ya mawese yanakuwa na rangi. Hiyo ndo sababu ya pili. Mafuta ya mawese yana rangi, mafuta ya mise hayana rangi. Kwa hiyo mawese lazima uyatoe rangi ndio uyatumie, ila mise unayatumia moja kwa moja. Sababu nyingine ni mafuta ya mise ni mafuta ambayo sabuni zake zinakuwa na povu sana kuliko mafuta ya mawese. Kwa hiyo sabuni za mafuta ya mise zinakuwa na povu sana. Kwa mfano zile za magadi nyingi zinatengenezwa kwa mafuta ya mise zinakuwa na povu sana. Kwa ushauri wangu, wanafunzi wengi wanashauri tutumie mafuta ya mise, ila wale ambao kwao hayapatikani au wanaweza wakachanganya. Hiyo pia unaruhusiwa ukachanganya na mawese kidogo, mfano lita 20 ukaweka lita 12 ukaweka mise, lita 8 ukaweka mawese. Ila mawese hakikisha yale ambayo yametolewa rangi. Hapo itakuwa kidogo kuna unafuu kuliko kuweka mawese tupu, yatakusumbua. Hata bome, kiwango cha mafuta ya mise tunakorogea kwa bome 30, ila mafuta ya mawese lazima ipungue kwa sababu mafuta ya mawese yanawahi kuganda. Mafuta ya mawese haya pia yanawahi kuganda. Kwa hiyo yakiwahi kuganda ndio maana utakuta mtu analalamika, mbona sabuni yangu imekuwa ngumu sana, haijawa kama zile zingine, kwa sababu caustic soda imezidi. Caustic soda kwenye mafuta ya mawese sio 30, lazima ipungue. Maana yake formula mtu anavyokufundisha lazima kuwe na utofauti wa formula ya kutumia mafuta ya mawese na formula ya kutumia mafuta ya mise. Inatofautiana kwa sababu sehemu ya kuganda zinatofautiana. Kwenye mafuta ya mise bome 30 inaenda safi, ila mafuta ya mawese lazima ipungue kidogo ili iweze kuwa safi. Ukiweka bome 30 inakuwa ngumu. Okay, natumaini kwenye swali la comment ya video zangu zilizopita wanafunzi waliuliza mafuta gani mazuri, nimekujibu mafuta ya mise ndo mazuri sana kwenye kutengeneza sabuni ya magadi, ambayo sabuni inakuwa na povu na sababu nyingi sana nimetoa hapo. Ila unaweza ukatumia hata mafuta ya mawese kama utaweza kufuata vipimo sahihi ukachemsha safi kabisa, unaweza kutumia hata mafuta ya mawese. Ila kama unataka utengeneze sabuni itoke bora, jaribu kutumia mafuta ya mise. Ni mafuta mazuri sana kwenye kutengenezea sabuni. Asante sana, nilikuwa najibu hilo swali. Naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Kama umpenda video hii utasahau kusubscribe, kulike na comment. Toa maoni yako hapo chini, sisi tutayafanyia kazi. Nikutakie siku njema. Kama unahitaji kitabu chetu ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp na email. Unaruhusiwa kujiunga na group letu la WhatsApp la utengenezaji wa sabuni ya magadi. Asante sana. Bye bye.